Collins Anyanje Ayugu ndani ya Hamisi Sub County, ukipenda Hamisi Constituency, Vihiga County. Hey! Yaani amekuwa tu mheshimiwa MCA na maendeleo ambayo amefanya yanaweza fanya akuwe mbunge wa Hamisi Sub County. Hey! Omundu chayanga kolo weru
aliyalwa mwikulu.
Wai, wai.
Omundu chayanga kolo weru aliyalwa mwikulu.
Wai, omundu chayanga kolo weru
aliyalwa mwikulu.
Ando Mheshimiwa Collins, nze ndula Ishiru. Na khwitsile ndina, khulitsa khuchenda khwenza tsi project tsia mheshimiwa akhola muno. Khurangire Ishiru eyo, khwitsi khwakhachenda chenda. Mheshimiwa Collins alomba housing program, alomba tsibarabara, anaingishia watu maji. So khwakhitsa ano ndina mu area yi Madeya ndina, mukhubola khu project shina yomulolanga na kazi gani yenye inafanyika mzuri ya mheshimiwa, kama hii barabara imekuwa na challenge gani, contractor anatengeneza vizuri, ama alomba butamanu, ube free ubole. Na wewe uko na maono gani kwa mheshimiwa?
Ya barabara ya mheshimiwa nakiri kukuta sana sana mukibanda ndaro mudaraja, mazi gasingiranje. Kwa nuza ni bigibigi sometimes kuri wanabiashara kutura musogoni, zabezanji budinyu kubita mugubanda za himbura ni kubi. Lakini lwakuti kundi, gororia ibe sawa sahi, sasa azuki kuza maram, batandase. Then kuza rupande rwa mazi, kibanda chetu Andangwara ni kidamanu sana. Kunyara kunyora budinyu bwa mazi, kudhara kusinuka mukibanda harada. Mwadha bika magina gategekana. Sasa unapata wenda kunyora mazi mpaka wingire mwigina mugati. So hii shida ya kobena mheshimiwa enze kibanda chetu Andangwara, then akorombere ko kibanda cheneki. Alafu kuni kusandiza mheshimiwa no kwa muyanza. Zajaga kandi project ze mbarabara ze jibinjo ye. Na tunamshukuru sana, kwari kuna kwita ina ni bigibigi. Kari sahi nashukuru Mungu midoga jibita. So aendelee tu kuyelainisha, kunyi kwa muyanza, 2027 kobe mwidebe. Kobeza through.
Through.
Kuri nzi ni mundu za wakona.
Neba, ube through ku kindiki? Ube through ku MCA, ube through ku gavana oro?
MP. Collins kwa muyanza kuni niye MP wetu. Come 2027. Kobe kuna option zindi.
Ora mundu arangwa Gimose atuze bila gazi.
Ola aziza zengo. Nze ndora Gimose aziza zengo koze. Kari kunde go kuri bana biashara ndi. Kwa ena ku kari most of the time akubungize ku, kari at least konore kuze loan za kukora biashara buba budinyu ku ground. Sasa kung'ang'ana za bene kuri kunde bafanya biashara. Kwa murora kuda kuri MP wetu. Kunde kusandiza Collins kari irabura Collins ngano kobe na ECD ya Madeya hano. Lakini tunamshukuru. Wakuretera ECD bila ECD zibeho. Kuyendeleo eyo zamani nze kiskuru zenene. Iskuru zenene yabe open sana. Niba narakorombera ku kandi ate ku fence ne gate. Na ni kuni kubeza ku 2027. Kuri nzi kura za karinda kuba kare, zaziza bugura amenye na.
Oh, sawa. Amenye na abike moyo.
Abezekeza moyo ni yeye.
Basi.
Come 2027.
Huyo anaitwa Crescent.
Kwa hakika, wale ambao hawajakuwa wakisikia ama wakimwelewa kile ambacho alikuwa anasema ni kwamba barabara hii ilikuwa na tatizo sana, watu kupita, ilikuwa na ugumu sana wa usafirishaji wa bidhaa ama binadamu, ama sekta hasa ya usafirishaji ilikuwa imelemazwa sana, na kwa sasa imejengwa ama imeshaendelea kujengwa chini ya ufadhili wa Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu ambaye tunatarajia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atakuwa ndiye mbunge wa eneo bunge la Hamisi ifikapo mwaka wa 2027. Na pia mama huyu amekuwa anamlilia Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu akisema kwamba swala la maji kidogo limekuwa ni tatizo, manake mahali ambapo wanatoa maji wanalazimika kwenda ndani sana kwenye mawe, na ni ombi lake kwake kwamba aweze kuwajalia, kuwasuluhishia tatizo hilo la maji, kama iwapo anaweza tafuta namna fulani ya kuhakikisha kwamba wakazi wa maeneo haya wanapata maji. Na pia amezungumzia suala la shule hii ya msingi ya Madeya kwamba haina ua, na pia alikuwa anaomba iwapo Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu anaweza suluhisha suala la ua ama ukipenda fence kwa lugha ya Kimombo, watakuwa wanashukuru sana. Yeye pia kama mfanyabiashara amesema kwamba Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu aweze kumkumbuka katika masuala hayo ya upande wa biashara. Labda tu kwa kumalizia kabisa, labda kwa swala la upande wa lugha ya Kiswahili, we kama mkazi wa hapa, umeshajisajili kama mpiga kura?
Jisajili.
Sajili kitambo sana.
Naam. Na utawaambiaje wale ambao bado hawajajisajili?
Wale ambao hawajajisajili, wale wamefikisha miaka 18, wachukue ID, wajisajili kura kwa wingi. Tulete mabadiliko, tulete maendeleo, kwa sababu kwa hii miaka yote 15 tumeumia upande wa MP. Mimi hata sijawahi jua kama ninakuanga na MP. Lakini najua come 2027 nitakuwa na MP sasa.
Tumeona Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu akiwajengea wale ambao hawajakuwa na nyumba ili wapate makao, wale ambao hawajakuwa na karo amewapeleka shuleni. Suala la barabara lilikuwa likizungumziwa na wengi, ila tumeona akilishughulikia. Upande wako, labda kwa kutamatisha, uongozi wa Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu umekuwaje?
Umekuwa uongozi mzuri sana. Hauna lawama kwa upande wangu. Mimi nimeona ameendelea. Si nakwambia hata upande wa barabara. Hatungeweza kwenda Hamisi na pikipiki, lakini tunaenda hadi kwa gari. Kwa hivyo uongozi wake umekuwa shwari kabisa. Hizo 10 pia tunamwongeza ndio aendelee kuwa kiongozi wetu. Maana mimi namwamini na namdhamini.
Okay. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu atakuwa anaingia debeni kuwania kiti cha ubunge eneo bunge hili la Hamisi. Wewe labda kwa kuwakilisha kina mama, unaambiaje kina mama?
Akina mama tujitokeze kwa wingi siku ifikapo ya kura, tumchague Collins Anyanje Ayugu kwa maendeleo zaidi na mwangaza zaidi.
Hukuanza na jina. Jina unafahamika kama?
Kwa majina naitwa Nancy Onsere.
Okay.
Mkaaji wa hapa Madea na pia mfanyabiashara.
Hiyo imekuwa ni kauli ya mama huyu Nancy Onsere, na tutazidi kuwaletea kauli za watu wengi wa eneo bunge la Hamisi kusikia hisia zao ni zipi kulingana na uongozi wa Mheshimiwa Collins Anyanje Ayugu ambaye ndiye mwakilishi wadi wa eneo wadi la Banja na pia ndiye mbunge mtarajiwa ifikapo mwaka 2027. Natarajia uchaguzi utafanyika na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atakuwa anaingia bungeni. Nafahamika kama Christian Sauma, tukutane Mwenyezi Mungu akijalia.